Diamond ni msanii mkubwa sana. Tumeona
Nani ana Diamond bwana?
ameweza kufanya show Sierra Leone na show balaa, amefanya makubwa.
Sierra Leone ni nchi ya Sierra Leone ni kama hapa unajua. Nchi ya Sierra Leone na Burundi. Unajua Burundi? Havina tofauti. Unajua Sierra Leone wewe? Ingia Google, mimi ninaijua, nimeshasafiri safiri sana. Umeona? Ni kama Burundi tu. Kwa sababu ukiniambia amejaza Burundi, mimi nitashtuka, sishtuki. Tuongelee wakina Burna Boy wanaojaza Amerika, wakina Davido ambao sijui alimpa shabiki tu akampa dola 50,000 kwenye stage. Yaani mtu ameenda amejipanga, ameandaa show Marekani na bado amempa shabiki dola 50,000. Tuongelee mastaa kama hao, mastaa kama kina Rayvanny ambao sasa hivi wanafanya mashow huko nje, mastaa kama kina Harmonize. Tunaongelea mtu bwana ambaye anabeba nyota za watu.
Nyota za watu. Nyota, mtu anabebaje nyota za
Ujui wewe, mtafute utaona. Wewe ni wangapi wamekaa naye alafu wakapotea? Wangapi wamefanya naye collab na wakapotea? Ulijui hilo eh? Hivi yule wa Arusha, yule msanii wa Arusha le yuko wapi? Alikuwa amehit sana. Alishawahi kufanya naye ngoma mpaka leo akapotea. We kuna baadhi ya wasanii tu niambie. Unamuona Chino Wanaman? Aliwa brother, si brother ndio ame Bongo Flava ndio huyo brother. Alivyomuonana naye tu akakutana naye hivi tu basi. Chino Wanaman yuko wapi? Ndio kama alivyokuwa mwanzo. Hata ile gorofa alikuwa anakaa kashahama. Yaani kafyonzwa. Yaani jamaa ana mchezo.
Lakini mbona kuna wasanii wengi kawatoa wakubwa tu, maana hajawashika kama Harmonize, Rayvanny.
Kama nani? Alitaka akae nao milele. Alafu wale wakajitambua, huyu si mwenzetu. Wakajichenga. Wao mpaka msanii anakubali kulipa mabilioni atoke kule. Ni nini? Mpaka mtu msanii mpaka anakubali niko tayari nilipe kama Rayvanny alilipa 1 billion point 5. Ili mradi tu atoke kule, kuna nini? Harmonize aliongea airport mpaka akalia, akatoa machozi kwa uchungu na akalipa zaidi ya milioni 600. Kuna nini mpaka mtu yuko tayari wala kuliko kana wewe bwana mimi sitaki hela hizi hapa nakupa. Kuna nini? Alafu wewe ndio umkimbilie. Watu wajifikirie bwana, wajifikirie. Yaani watu wanakimbia na wanatoa mamilioni ya pesa waachwe huru, hawataki ukaribu naye. Alafu wewe ndio ukajibanane naye. Wacheza nini?
Lakini watu wanasema kwamba Harmonize hana shukrani
Wewe unataka akushukuru ukalipi?
kwa vile vitu ambavyo
Aliyesema ni wewe. Mimi sijasikia mtu aliyesema, aliyesema ni wewe. Wewe unataka
tumeona kwenye comment za mashabiki mbalimbali wanasema Harmonize hana shukrani kwa hivyo vitu.
mimi nalikuuliza, wewe unataka Harmonize akushukuru kwa lipi? Harmonize akushukuru wewe kwa lipi?
Kama sasa Diamond kamsaidia akamfikisha mpaka pale alikuwa watu hawamjui.
Amshukuru kwa lipi? Yes, acha hizo bwana. Kumbe na wale wale wale. Eh? Mjivi kwa sasa kwa anafanya biashara. Sasa kwa anataka anafanya biashara. Na ni kwa nini alimwambia lete mkono tushindane? Lete hapo unataka amshukuru kwa hilo? Kwamba lete mkono tushindane. Uniwezi kwa serikali, unizidi, uniwezi kwa hela, uniwezi kwa umaarufu, uniwezi kwa nini? Lete mkono tushindane. Unataka amshukuru kwa hilo? Ukitaka upewe shukurani, tenda wema na umalizane na mtu vizuri. Utapewa asante. Sio utende wema alafu umalizie vibaya bado unataka upewe na shukurani. Hakuna upumbavu huo. Tenda wema, malizana na mtu vizuri. Ule wema wako uonekane hasa, usiutie dosari wema wako. Sio utende wema alafu utie dosari bado unataka ushukuriwe, wakati ile dosari ishapoteza ule wema wako wote.
Lakini watu wanasema mbona Rayvanny yeye halalamiki?
Kwani mara ngapi Dynamo anataka Harmonize apotee? Si hapa juzi Harmonize amesema. Wangapi anachukua wasanii wake aenda kuwatia maneno wamseme vibaya. Akiwadanganya nitakusaidia. Lakini baada ya hapo wako Ibra yuko wapi? Angela yuko wapi? So amepotea. Anayewapoteza ni nani?
Kwani wale Ibra na Angela ni Diamond ndio kafanya hizo fitina mpaka waondoke?
Sasa mbona kama kweli yeye anasapoti, mbona hajawahi kuwaita kuwapa interview wakati wako Konde Gang? Wanasubiri mpaka atoke Konde Gang ndio awaite awape interview ya nini? Kama sio unafiki. Huo ni unafiki. Unafiki tena ni unafiki. Wewe kama kweli una support, wewe ni chombo cha habari, muite Ibra Ibra. Njoo tufanye interview wakati bado Konde Gang. Alafu Ibra amwambie Harmonize, bwana naitwa Konde, naitwa Photocopy nikafanye interview. Aone kama Hamu atakataa. Lakini hajawahi kufanya, anasubiri watoke ndio awaite. Hapa nafasi ya kuwajaza maneno. Hapo sema amwambie asante kwa lipi? Na wale wote wanasema kwamba hana shukrani wapumbavu tu, hawajui. Hawajui au wamekaa kimsaada msaada na kuomba msaada basi.
Hawajui ukweli. Hawajui ukweli.
Kitu chengine tumeona rebo nyingi zinakuwa zina kitu kingine.
Kitu kingine, hebu subiri. Kitu kingine au chingine?
Kingine. Kingine.
Nimesikia umesema chingine.
Kitu kingine tumeona rebo nyingi sana zinakufa hapa Tanzania. Tatizo ni nini hasa?
Nikuulize wewe mwandishi wa habari, utakuwa unajua zaidi kuliko mimi.
Nakuuliza wewe kwa sababu wewe umekuwa kwenye game la sanaa muda mrefu, management wa wasanii.
Kama lebo ipi, kama lebo ipi?
Tumeona Konde Gang, Wasafi, King Music.
Konde Gang nishafanya jibu kwamba Dynamo anajaribu kuwarudisha wenzake nyuma. Yeye mwenyewe tuanze na huo photocopy, kwani photocopy ipo? Sio yule Ngongoti ndio upo? Sio Ngongoti tu na mke wake. Hana wasanii zaidi ya Ngongoti na mke wake. Wewe unakuwa na msanii mrefu kama Ngongoti, yaani yule msanii yule huna haja ya kutafuta Ngongoti kama wale wanaoandamana, kuna watu wamevaa mamiti yale marefu. Huna haja ya kutafuta mtu wa kuvaa miti, chukua yule msanii peleka. Yeye atembee tu hivi kama Ngongoti anaweza. Ah, hii dunia ina maajabu.
Tunaona anafanya vizuri Zuchu pale anafanya vizuri.
Nani anafanya vizuri? Anayefanya vizuri pale mmoja ni mke tu. Mke wake ndiye anafanya. Lakini Ngongoti mimi ngoma yake hata moja sijui na sijai kuisikiliza. Ngongoti yule Ngongoti. Ngongoti ngoma yake hata moja sijai kuisikia. Wallahi sijui ngoma yake ya Ngongoti. Na sina muda wa kusikiza Ngongoti ngoma yake. Ila najua kumuona shehe kumuona najua tu ni mtu mrefu akitembea hapa na watu zaidi ya 100, yeye ndio mrefu atakayeonekana. Watu 100, yeye ndio mrefu atakayeonekana.
Watu wanasema sasa hivi nyimbo za wasanii hazielimishi jamii. Kwa upande wako unaweza kuzungumziaje?
Ni kweli hazielimishi. Ni kweli hazielimishi. Hilo huo ni mtihani kwetu sisi kwa Tanzania, na sisi ndio tumesababisha mpaka wasanii wetu wasiandike nyimbo ambazo hazielimishi. Kwa sababu wakiandika ngoma ambazo zinaelimisha hamsikilizi. Elimisha ndio nyinyi mnasikiliza. Kwa sisi ndio wenyewe hatutaki elimu. Watanzania tumekaa kifarafara tu. Ha, mambo mazuri hatuyataki. Wakiandika ngoma nzuri yenye kuelimisha yenye ujumbe ndani yake hamuipe airtime na kuisikiliza na kupostia na msikilize. Ila wakiimba mambo ya kijinga kijinga ndio nyinyi mnasikiliza.
Tatizo ni Watanzania sio wasanii.
Nyinyi wa Tanzania.
Tufanye kitu gani ili mambo yawe sawa?
Mimi naomba tu Watanzania tutulize, tutulie na tuendelee na amani ya nchi yetu, tuipende nchi yetu, tupendane kama zamani tulivyokuwa. Sisi Watanzania tuna tabia kupendana si wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu kama kwa mfano Tanzania unaweza ukaenda mahali sehemu ya starehe uko unakula kitu kamkaribisha mwenza, bwana karibu bana. Kwa Tanzania tuna tabia hiyo. Nchi nyingine hakuna uwezo kukaribishwa. Kama mtu amekaa anakula chakula umekaa karibu, hakuna. Kwa Tanzania Mungu ametupa upendo, ametupa amani, ametupa tuna heshima Tanzania. Tuendelee na tabia zetu hizi, tutafika mbali. Tuwapende wasanii wetu, tupende mziki wetu. Mziki wetu sasa hivi uko mbali zaidi, umefika mbali zaidi. Kwa sababu Wakenya hawatufikii kwa mziki. Uganda kwa sasa hivi hawatufikii. Nigeria ndio wanatuzidi. Kongo nafikiri sitaki kuongelea maana kule ni masebene. Sasa kama tumeshafika hatua nzuri namna hiyo, na wakati zamani Uganda walikuwa wanatuzidi mziki, Kenya walikuwa wanatuzidi, lakini sasa hivi sisi ndio tumewazidi. Kwa nini tusiendelee kuwapenda wasanii wetu ili waendelee kuwa ni kioo cha jamii? Kwani mara ngapi wasanii kama pamoja Dynamo pamoja na mabaya yake, lakini amesaidia watu wengi, wangapi amewasaidia? Kimsaada wa kawaida tu huko mtaani, mtu anaumwa labda amemsaidia, japo kuna mambo fulani anafanya fanya ambayo mimi sitaki kuyasema. Lakini nyinyi mnaona amesaidia. Harmonize akipita na mwaga hela, labda Kariakoo anawapa watu hela. Ni pesa hizo ni yale mabando yenu anawarudishia. Kwa yule mwenye kubahatika kuonana naye ameonana naye. Rayvanny pia ni mambo hayo ameyafanya sana. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kuwapa support wasanii wetu, tuwapende. Yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Harmonize ni msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy na Rayvanny. Kwa hiyo hao tuwape support, Marioo wengineo kina Alikiba. Dynamo hata tusipompa support kamwacha akapotelea mbali, hiyo mimi sijali. Ila wengine bwana tuwabebe, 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 tuwabebe kwa kanga mbeleko.